Tuelekee katika kaunti ya Bungoma, mtazamaji, ambapo familia ya Maureen Nanjala mwenye umri wa miaka 24 inaomboleza baada ya mwana wao kubakwa na kisha kuuawa usiku wa kuamkia leo. Majirani na familia aidha wamewalaumu maafisa wa usalama kwa kutowajibika. Na Yoma Sampao na mengi zaidi.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha msako wa kuwatafuta wale waliohusika na mauaji ya Maureen Nanjala. Maureen, kulingana na familia yake, alikuwa ni msichana mkakamavu aliyekuwa akifanya biashara kule Nalondo ili kuweza kuilisha familia yake. Wakazi wamewaelekezea kidole cha lawama maafisa wa polisi wakisema wamezembea katika jukumu lao la kuimarisha usalama.
Kitu ya kushangaza, mahali aliuliwa ni mita karibu 100 kufikia police station yetu ya Nalondo. Mtoto aliuliwa usiku, saa hii ni karibu saa 5 na matakika, ndiyo askari wanafika kwa scene.
Serikali imetangaza ya kwamba hakuna kutoka nje usiku, kafyu. Sasa ninashangaa kafyu hii ni kwa wachache ama ni kwa wote? Mbona hao watu hawakukutana na polisi? Polisi walikuwa wapi?
Wakazi aidha wamelalamika kwamba kumekuwa na ongezeko la visa kama hivyo katika sehemu hiyo.
Watoto wetu wakiuawa, wakisema wanaenda kutafuta, wanauawa. Sisi tuna huzuni sana kama wamama wakaaji wanalonda ambao tunafanya biashara.
Sasa wameitaka wizara inayosimamia masuala ya usalama kuingilia kati na kutatua shida hiyo, huku wakiwataka maafisa wa polisi wanaohudumu katika kituo cha Nalondo kuhamishwa. Mwili wa Maureen umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Bungoma. Nayoma Sampao, NTV.